Mtazamaji, umati wa watu siku ya leo Julai 9 ulichoma kituo cha doria cha Itobo huko Bunyunyu, kaunti ya Nyamira kwa maandamano baada ya kijana mwenye umri wa miaka 19 kupigwa risasi na kujeruhiwa vibaya wakati wa mapigano na maafisa wa polisi. Polisi waliweza kutoa ripoti ambayo iliweza kusema kwamba kituo hicho kiliporwa kwanza na kisha kuchomwa moto. Nyumba zilizoweza kutumiwa na maafisa wa polisi pia ziliweza kuharibiwa na kuporwa wakati wa machafuko hayo. Vilevile, mamlaka ilithibitisha kuwa hakuna silaha zozote zile zilizoweza kuibiwa na kwamba silaha zote kwenye ghala la silaha ziko katika kituo hicho na ziliweza kubaki salama. Vurugu hizo ziliweza kuanza baada ya kundi la wanafunzi kufanya maandamano nje ya afisi za mjumbe wa bunge la kaunti kwa sababu ambazo hazijaweza kujulikana. Polisi walioweza kupambana na ghasia hizo walitumia kujaribu kuwatawanya, ila waliweza kulemewa. Hii ni baada ya umati wa watu ambao walikuwa wameweza kuongezeka baada ya wenyeji kujiunga katika maandamano hayo. Ila mtazamaji, tumeweza kugundua kwamba idadi kubwa ya watazamaji mnaozidi kutazama video zetu katika YouTube channel hii bado hamjaweza kusubscribe. Hivyo basi, mtazamaji wangu, ningependa niweze kukusii uweze kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe na usiweze kusahau kulike video zetu. Wakati wa operesheni hiyo, polisi waliripoti kwamba mwanaume mmoja aliyepigwa risasi tumboni aliweza kusababisha hasira miongoni mwa wakazi. Umati wa watu uliweza kuelekea hadi katika kituo hicho cha polisi kwanza na kuwazidi nguvu maafisa wa polisi waliokuwa katika kituo hicho na kuchoma moto afisi zao, jambo ambalo maafisa wa polisi iliweza kulazimika waweze kutoweka kuelekea eneo salama ili maafisa wa ziada waweze kuletwa kwa ajili ya kudhibiti hali hiyo mbaya iliyokuwa ikiendelea kushuhudiwa katika kituo hicho cha polisi.